Wawakilishi wadi kaunti ya Garissa wameitaka serikali kuingilia kati na kuangazia suala la mauaji ya kiholela ambayo wanasema yamekuwa jambo la kawaida katika eneo hilo. Wawakilishi wadi hao wamesema kuwa visa vya kutoweka kwa watu vimekuwa vikiendelea kwa muda mrefu na sasa wanataka vikome.
Hawa ni baadhi ya wakazi katika kaunti ya Garissa wakionyesha ghadhabu yao kutokana na mauaji ya kiholela katika kaunti hiyo. Wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Garissa pia waliungana na wakazi hao ambapo wameeleza wasiwasi wao juu ya ongezeko la kesi za kutoweka kwa jamaa zao na mauaji ya kiholela katika kaunti hiyo ambayo wanadai yanatekelezwa na maafisa wa usalama.
To air out our distress and concerns and also to stand firmly in solidarity with the people from our backyard who was abducted by the security apparatus of this country, Kenya. And
Abdirahman Ali anayewakilisha wadi ya Liboi ameelekeza kidole cha lawama serikalini kwa kukosa kutimiza wajibu wake kama ilivyoahidi awali kuhakikisha uwepo wa amani kwa kumaliza mauaji ya kiholela na kutoweka kwa watu kwa njia tatanishi.
We used to say to face this problem before, and when the government of UDA, headed by His Excellency William Ruto, came into power, he promised us that he is going to end the extrajudicial killings and abduction of our loved ones. But now it looks like it has increased in numbers.
Tunauliza hii swali ya kwamba kama mtu kama ako na makosa, ni askari ndio wanakaa na yeye kwa jela ama huwa anafaa kuwa katika mahakama ya serikali? Na kwa haya maneno tunaomba serikali yetu kuu wahakikishe kwamba kuna usalama baina ya watu yetu na nchi yetu kwa ujumla, na hakikisho ya usalama iwe katika majamii ambaye wako karibu na kule sehemu ya boda na Somalia na ya Kenya.
Kwa upande wake, Abdirahman Bor amesisitiza kuwa suala la usalama linahitaji juhudi na ushirikiano kutoka sekta mbalimbali, huku akitoa wito kwa serikali tawala iliyopo chini ya Rais Ruto kuingilia kati na kumaliza unyama huo.
We are appealing to both the CS and the President. Please stop this enforced disappearance and extrajudicial killings. The issue of security is a multisectoral. The public are also stakeholders. This is an issue that as a Muslim and as a community we cannot tolerate. We have courts, we have prisons, we have investigating agencies.
Kulingana na wawakilishi wadi wa Garissa, zaidi ya watu 10 hawajulikani walipo na sasa wanataka hatua ya haraka kuchukuliwa na kuangazia swala la usalama ili kurejesha utulivu katika kaunti ya Garissa. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.